Katika roho yake na dunia nzima, kwa jinsi vile itafunikwa na kusudi lako na nguvu yako ya milele. Ninaomba Mungu uliye hai, huu moyo ulioonekana kwa safari alizozifanya, mahali alipolala, amekula chakula cha aina yoyote, ameongea na watu wa aina zote vizuri, hajabagua hadhi, hajabagua hali ya mtu, hajabagua mazingira ya mtu, amewafaa wote aliokutana nao, wote aliongea nao. Amesafiri kwenye magari ya kila namna, kakutana na madereva, kakutana na wasafiri wenzake wenye hadhi za namna tofauti. Kwa vyovyote vile wamejisikia vizuri. Katembelea mijini, katembelea vijijini, kaingia kwenye makanisa mbalimbali, kakutana na wazazi wake, ingawa hajakaa nao kwa masaa mengi, lakini alikusudia kwa baraka kwao. Jehova Mungu uliye hai, maisha yote na mambo yote aliyoyatenda, najua ni fumbo kama vile Musa alivyojaribu kuliokoa taifa lake, lakini wakamwona kuwa ni mbaya. Bado kaenda kwa Yethro, akatenda mema kwa Yethro. Jehova Mungu uliye hai, ukautazama moyo wa Musa na bado ni kusudi la watu kama hao ukaja kulitimiza. Kijana huyu kusudi lililo ndani ya moyo wake lililojificha na kuonekana dhahiri kwenye kazi zake na moyo alionao katika maongezi yake, ikawa dhahiri. E Mungu uliye hai, naweka mkono wako wa baraka, kalitimize popote awapo, kamlinde asife duniani hajalitimiza kusudi lako la milele la kuponya na kuokoa mataifa katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Namwekea ulinzi popote anaposafiri, kamlinde na uharibifu wa aina yoyote, iwe wa ajali, iwe wa magonjwa. Ninamweka wakfu katika mikono yako kwa jina la Yesu Kristo, kamtangulie katika njia zake zote na safari zake zote. Kusudi lililokuwa ndani ya Musa na ile kazi iliyotendeka kupitia Musa, e Mungu uliye hai, naomba ikatendeke kupitia kijana huyu. Kazi iliyotendeka kupitia Yusufu, naomba ikatendeke kupitia kijana huyu. Kazi iliyotendeka kupitia Daudi, naomba ikatendeke kupitia kijana huyu, kwa jina la Yesu. Kamlinde na uharibifu wote uliopo duniani, ili kulilinda kusudi hilo ambalo mimi mtumwa wako nimeweka mkono wangu juu ya kichwa chake, nikiweka baraka yako juu ya mwili wake na juu ya maisha yake. Ee Mungu uliye hai, miaka yoyote atakayoishi, kusudi hili lisiondoke, ajapoingia katika kufanya mambo mengi ya ulimwengu, kusudi hili lisiondoke, akajue yote aliyofanikisha duniani yalikuwa ni fumbo kwa ajili ya kazi yako ya milele ya kuponya na kuokoa mataifa na kuyafanya kuwa wema na wenye utu na wenye haki na wanaotazama maumivu ya wengine, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Amen.
Haleluya.